Kama mlivyotambulishwa, mimi naitwa Laurence Mabawa. Mimi ni Mtanzania. Tarehe 17 mwezi huu nilitambulisha kampeni yangu inaitwa Magufuli Baki. Baada ya kuitambulisha kampeni hiyo, masaa machache tu kuna maneno mengi sana yalianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikihusisha kwamba kampeni hiyo huenda nyuma yake kuna mkono wa serikali, jambo ambalo sio kweli. Unajua, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 18 ya katiba, kifungo kidogo mabano 1 mabano 2, kinaruhusu kila Mtanzania kutoa maoni yake na kueleza fikra zake pasipo kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nilijitokeza kutoa maoni yangu kama Mtanzania kwa sababu katiba inaniruhusu. Lakini pia msukumo mkubwa nilioupata ni baada ya kumuona Magufuli toka ateuliwe na wananchi kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi kubwa sana ambayo anafanya. Waandishi wa habari, nyinyi mnajua tumewahi kuwa na viongozi wengi sana katika taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka Tanzania ipate uhuru. Lakini ni viongozi wachache sana ambao wamekuja na kasi kubwa kwa muda mfupi kama Rais Magufuli. Tukirudi nyuma, miongoni mwa viongozi ambao wamefanya kazi kubwa sana, tukiangalia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Moringe Sokoine. Lakini ukipima kwa mzani wa ndani sana utagundua kwamba kasi ambayo amekuja nayo Magufuli kuna tofauti kubwa sana na kasi zilizopita za nyuma. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi kama Mtanzania, kwa sababu katiba inaniruhusu. Lakini pia nataka nizungumzie jambo moja ambalo ni kubwa sana, kwamba sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao wao wakikuona wewe umeibuka, umejitokeza kuipongeza serikali, kumpongeza Rais Magufuli, kumpongeza makamu wa rais, kumpongeza waziri mkuu, kuipongeza serikali kwa ujumla, watu wao wanakushambulia kwa maneno kwamba unajipendekeza, unataka vyeo, unataka nyadhifa serikalini, jambo ambalo sio kweli. Mimi nirudie tena kusema watu wapambane na hali zao za maisha, waache kuwashambulia watu kwa maneno kwa sababu ya kisiasa, kwa sababu tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii maoni ambayo yanatolewa ni hatari. Lakini kibaya zaidi, siku chache tu baada ya kuitambulisha kampeni hiyo, mimi nilitoa mavazi, t-shirt ambazo nilitoa. Baada ya t-shirt hizo kutoka, maneno yalikuwa mengi sana. Lakini mimi sielewi, kwa sababu kampeni ya Magufuli Baki, lengo kubwa la kampeni hiyo, nataka nimwambie Mheshimiwa Rais abaki na msimamo alionao, na msimamo wa Mheshimiwa Rais unajulikana, ni kutetea wanyonge, kutetea maskini na kupigania rasilimali za taifa letu. Tukiangalia amefanya kazi kubwa, mafisadi wamekamatwa, nyinyi ni mashahidi. Miaka ya nyuma Tanzania kuna watu walikuwa wanaishi kifalme, ukiachilia mbali familia zao. Mimi nakumbuka kuna familia moja kati ya mafisadi waliokamatwa, kuna mtoto wake mmoja, yeye alikuwa akivaa shati la bluu anaendesha gari ya bluu, akiendesha gari nyekundu anavaa shati jekundu, akiendesha gari la njano anavaa shati la njano ama suti ya njano. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo fedha hizo zilikuwa zinawachanganya watu, fedha za kifisadi. Lakini leo tunaangalia Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, ukiachilia mbali kukamata mafisadi wanaotumiwa, lakini pia tukiangalia kwenye masuala ya madini. Ndugu zangu, mimi nimezaliwa mikoa hiyo ambayo ina madini, ninajua na nimeyaishi kwenye migodi kule. Ukiachilia mbali tu kwamba Tanzania tunahujumiwa katika kodi na mambo mengine, lakini hawa watu baadhi yao wawekezaji, kuna mambo mabaya sana ambao wanayafanya kule. Tukirudi nyuma, kuna mgodi mmoja huko wilayani Sengerema unaitwa Sota. Mwaka 2008 katika mgodi huo kuna mzungu mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye huo mgodi. Ndio mjue namna gani hawa watu ni makatili. Yule mzungu alikuwa na mtindo wa kuchukua mabinti wa sekondari, mabinti wa shule za msingi. Lakini katika tukio moja baya sana ambalo lilitokea mwaka 2008 na lilitangazwa, sema miaka hiyo Masuala yalikuwa machache ya mitandao ya kijamii kulikuwa hamna na itangazwa na baadhi ya vyombo vya habari vichache. Yule mzungu alimchukua binti mdogo, mwanafunzi wa shule ya msingi Sota, na kwenda kumlazimisha kujamiana na mbwa. Na kweli tukio lile lilitekelezwa na yule binti aliharibiwa vibaya sana. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo hawa watu mbali na kutuibia rasilimali, lakini kuna matukio mengi mabaya ambayo wanayafanya. Sasa kama la huyo binti lilijulikana, je, kuna wangapi wamefanyiwa matukio kama hayo hayajulikani? Kwa hiyo ni lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa juhudi kubwa ambazo anafanya.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.